Waheshimiwa Wabunge, Katibu wa Bunge anaomba kuwakumbusha wabunge wote kwa Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia itaendesha semina kuhusu mapitio ya sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 leo saa 7 mchana baada ya bunge kuahirishwa. Kwa hiyo nawakumbusha tu ili muweze kunini. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka jana wakati kulikuwa na mwongozo wa Mheshimiwa Chege kwa kiti kuhusu taharuki iliyotokea kutokana na mjadala na mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Waitara bungeni. Kiti kilitoa mwongozo kwa kutumia kanuni ya 83(1)(c) ambayo nitaisoma. Mbunge atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu ikiwa atakiuka kanuni hizi kwa namna nyingine yoyote ambayo kanuni ya 83(1)(c) atakiuka kanuni hizi kwa namna nyingine yoyote ambayo kwa maoni ya spika ataona kuwa ni utovu wa nidhamu. Sasa kwa vile Mheshimiwa Waitara hakuwepo bungeni jana, kiti kilishindwa kuendelea na mwendelezo wa kanuni. Sasa leo kwa vile Mheshimiwa Waitara yupo, na mtakumbuka Mheshimiwa Bunge, hiki kitendo ni mara ya pili. Kuna kipindi Mheshimiwa Waitara alikuwa anachangia akakiuka maagizo ya kiti na akakataa maagizo ya kiti kwa zaidi ya dakika 2, akaendelea kuendelea na michango yake wakati kiti kilimzimia mpaka na mic. Vitendo kama hivi sio vitendo vya kibunge. Humu bungeni hata ukihama kwenye kiti chako kwenda kiti cha mtu mwingine ni kosa. Ni kosa. Someni kanuni ya 73. Ukitoka kwenye kiti chako kwenda kiti kingine ni kosa. Kwa hiyo mimi niwaombe, na hiyo inaitwa kutangatanga ndani ya bunge. Kwa vile Mheshimiwa Waitara yupo bungeni sasa, kiti kinatoa onyo kwa kutumia kanuni ya 83(2)(a) ambayo inasema 83(2)(a) kumwonya mbunge huyo na kumtaka ajirekebishe kwa matendo ya utovu wa nidhamu. Niombe Mheshimiwa Bunge, tumeletwa humu na wananchi kuja kuwafanyia kazi. Hasira ni hasara. Unapopambana kwa hasira hutafanikiwa kuwasaidia wananchi wako. Kwa sasa Mheshimiwa Waitara, kiti kinakupa onyo na kinakutaka ujirekebishe kwa mujibu wa kanuni ya 83(2)(a). Waheshimiwa Bunge, jioni saa 10 ataanza Mheshimiwa Issa Mtemvu, Mheshimiwa Anna Lupe.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.